La tahkum ala ahadin, usimhukumu mtu yoyote kwa kulingana na muonekano wake, bali mhukumu mtu kwa kulingana na uhakika wake. Kisa kimoja cha yule bwana aliyokuwa katika mji fulani, akasimama siku moja mbele za watu na akazungumza maneno haya, akasema, munachokiabudu chiko chini ya nyayo zangu. Jamaa bila ya kuangalia uhakika wa yale maneno yake, wakampiga mpaka wakamuua. Baada ya muda, kuna bwana mmoja akaja kumtafuta yule bwana alozungumza maneno kama haya, akasema, fulani yuko wapi? Akaambiwa fulani alikufuru na kuzungumza maneno haya, akasema tunachokiabudu chiko chini ya nyayo zake, kwa maana yeye amejifanya Mungu na sisi tukammalizia mbali, na sasa hivi amefariki. Akawaambia, ilikuwa amesimama sehemu gani? Wale jamaa wakamwambia alikuwa amesimama sehemu hii alipozungumza maneno kama haya. Akawaambia, fukueni. Jamaa walipofukua wakalitoa sanduku lenye vitu vyenye thamani, dhahabu ndani na vingineo katika thamani. Akawaambia maneno yake ilikuwa pendelea hili sanduku la thamani. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, likulli ummatin ijla wa ijla ummati ad-dirham wa dananir, kila umma watakuwa na kigombe ambacho hukiabudu, na kigombe cha ummati wangu ni pesa ambazo ndizo watakuwa wakiziabudu. Kwa hivyo huyo hakukosea, huyo alizungumza maneno kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo usimhukumu mtu kwa kulingana na maneno yake ama vitendo vyake, bali mhukumu mtu kwa uhakika wake, ndio utaweza kufaulu katika maisha yako hapa duniani na kesho akhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asadallahu.